Na mamilioni. Unajua watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu yo. Mumetoka UDA, hamjatoka? Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Bas. Sasa mimi niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, "Mtoto wetu tunakupenda, lakini ulitukosea. Ulitupeleka harusi na gari ya mtu mwingine. Tukufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Tafadhali, in future hii mlima haitaenda harusi na gari ya mtu mwingine." Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine, na ni gari mpya na iko tayari, na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa, na driver ni Riggy G mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nĩmũkũingĩra? Nĩmũkũingĩra? Kwa sababu sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya, wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea, alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Sasa sisi tutakuwa na gari yetu na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja, na hiyo gari ndiyo ya pekee ya area hii. Rais ataunda chama zingine, atatengeneza mawheelbarrow ingine nyekundu, tutamwambia hiyo ni ya rais. Atatengeneza wheelbarrow ingine ya blue, tutamwambia hiyo ni ya rais. Hata atajaribu kusimamisha watu wengine urais wagawe kura yetu. Hao watu yote tutamwambia wale wametumwa na yeye. Sisi tunamjua, tunamuelewa. Tunamuelewa sana. Alikuwa anajaribu kugawa ati Mount Kenya East na Mount Kenya West. Wameru mtakubali? Sisi hapana wajinga. Ati alikuwa anasema Wameru na Waembu na Watharaka mjitenge, ati Wakikuyu pande ile. Si hiyo ni njia ya kutumaliza? Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Siku tulikubali kugawanywa wakati ya Kibaki na Matiba, tulipotea, hatukupotea? Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakaa kama one united mountain na hakuna mtu ambaye atagawa sisi, kwa sababu tukikubali kugawanywa tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo kwa chama yetu wale MCAs wote nimeona hapa, muingie, tutakuwa na free and fair nomination, si ndio? Huyu Dr. Laibuni na wengine waingie pia kwa chama. Alafu nyinyi wenyewe mtanipatia mtu mmoja yule ambaye tutakuja kupigia kampeni. Si iko namna hiyo? Hata Maoka Maore nimwambia ingia kwa gari yetu. Pana kaa msituni, si ndio? Kwa sababu sasa lazima tujipange vizuri.